Bwana MZARAMO, kwema?
Kwema, mambo shwari kabisa.
Kwema kabisa. Naona uko ndani ya nembo ya K4S Security.
Ndo mashindano yanayotubeba, lakini bila kuwasahau Silent Ocean, mabingwa wa Simba wa bahari, mfalme wa baharini. Mizigo yote inayotoka huko basi inasambana bahari inakuja hapa, lakini bila kuwasahau K4S Security, ulinzi bora Tanzania na nchi yoyote kabisa. Watu wa ulinzi unapata bora kabisa kupitia K4S Security, ndo wadhamini wa haya mashindano, ndo unaona kabisa hao ndo wanaotufanya sisi kila siku kuja kwenye uwanja huu kuangalia vipaji vya watoto ambao wanasakata ball kama unavyoona mwenyewe.
Bwana MZARAMO, mimi nataka kufahamu kitu kimoja kabla tujaenda mbali sana. Unashabikia timu gani katika michuano hii ya Ramadhan Cup?
Hii bwana, mimi nimekuja hii, mimi na timu zangu tatu. Timu zangu mimi tatu.
Kwa mara ya kwanza shabiki wa timu tatu kwenye mashindano.
Mimi timu zangu tatu na hao ndo wanaonidhamini mimi kuja hapa kila siku na kuondoka nyumbani. Umeona? Kilimanjaro Star Cargo, lakini Silent Ocean, bila kumsahau K4S Security, huyu ndo baba.
Kwa hiyo wengine wengine
Huyu ndo baba. K4S Security. Yani ukishaanza baba alafu unakuja mtoto, unakuja hivi. Kwa hiyo timu zote hizi kwangu, lakini K4S Security ndio baba. Lakini wote wao ndio timu zangu mimi, na zote nina upendo nao, na zote zikicheza hapa lazima unione shangwe yangu na watu wangu na kila kitu tuwe hapa.
Bwana, tumelishuhudia mbunge hapa GSM wamemaliza dakika 90 kwa sare, lakini mpaka tukiangalia karata zao kwa hivi sasa inaonekana kama wameshakwisha kuaga mashindano. Pengine unazungumziaje katika mchezo huo ambao umekwisha kucheza?
Unajua, ikiwa timu yangu mimi alafu nikapata timu ambayo unaona GSM, alafu mimi niko huku, basi lazima tutawabonda bonda, kwa sababu kabisa unaona yeye hadi leo ameambulia pointi 3. Umeona? Mechi ya mwisho anacheza na mwenzake ambayo Mr Discount, ambayo na yeye ana hali mbaya. Toka ameanza mashindano hajashinda, anafungwa tu. Umeona? Kwa hiyo K4S Security tuna pointi 7. Tumecheza mechi ya kwanza tumeshinda, ya pili tumeshinda, mechi ya tatu ndo leo GSM kapata sare kwa sababu alikuwa anaemea mashine. Kwa sababu alikuwa ana pointi 2. Kwa hiyo alikuwa ashinde leo awe na 5, aje kumalizana na mwenzake Mr Discount ili apate na yeye zaidi ziwe pointi zaidi aweze kwenda. Lakini ina maana hapo tena inaonekana shughuli ishambatana na mvua, wali tena unatakiwa uliwe wima, kwa sababu anayoragiwa akimaliza naye huyu atakuwa na 6. Lakini mie mwenye 7 hakuna timu yoyote itakayonifikia labda Usangu. Na Usangu sasa hivi kashachezea 2-0. Umeona, Usangu kashachezea 2-0 na huyu Mr Discount. Kwa hiyo Mr Discount atamaliza mechi ya mwisho na GSM, ambayo GSM ana pointi 3 na yeye akishinda hii ana pointi 3. Wagombane wafike 6, mimi tayari nina 7. Lakini ukiangalia Silent Ocean ina pointi 4. Inamaliza na K4S Security.
Bwana, kitu gani haswa K4S Security wanawapa jeuri?
Vitu vingi. We unaangalia ulinzi bora. We angalia hapa, hata ukiangalia uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, uoni wale wanaolinda kama wanakaa kama hivi. Utawaona wanageuka geuka. Hapa ukiangalia hao walinzi wako kwenye protocol nzuri sana. Unaona wote wanaangalia mashabiki. Wote waliokaa uwanjani wanaangalia mashabiki. Umuoni hata mmoja kageuka huku, lakini wale waliokuwa waamuzi ndo wanakaa wanaangalia waamuzi. Umeona? Wao kazi yao waamuzi, haangalii mshabiki. Kwa hiyo ina maana ni jinsi gani ulinzi ulivyokuwa makini, yani kokote. Lakini ukija ukiangalia unaiona ile gari ya kubeba wagonjwa, ambulance, unaiona nayo imepeka kabisa ya K4S Security. Kwa hiyo jinsi gani kwamba 4KS Security imeweka ulinzi madhubuti, lakini imejitanua kwenye kuendesha hii kampuni vizuri.
Hapo jana draw ikichezeshwa ya michuano mikubwa ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, tunawaona klabu ya soka ya Simba pamoja na klabu ya soka ya Young Africans. Simba dhidi ya Wydad Casablanca, Young Africans dhidi ya Rivers United. Pengine tukianzia kwa mnyama Simba, nafasi unaiona kuelekea hatua ya nusu finali?
Unajua sisi Simba, sisi hatukuchagua mtu, ndio maana tukasema aje yoyote, kwa sababu tumejipanga, ndio maana tukawekwa kwenye ile Super League. Umeona? Kwa hiyo Super League kule umuone dunduka kule unawaona wote wababe watupu. Sio kama wenzetu wamekaa wameona wamepata dunduka wanashangilia. Ukiwa unataka mashindano ya kimataifa ushindani, lazima umpate mgumu ucheze naye. Kwa hiyo ndio maana Simba unawaona mashabiki wa Simba wote wanasema yoyote yule tunamtaka. Kwa Kwa hiyo sie huyo tulomtaka, kwa sababu kama unataka kuwa bingwa kwa nini umuogope mkubwa? Wewe unataka kumzidi yule, wewe uwe bingwa. Unacheza ili kombe ulichukue. Kwa hiyo lazima ukabiliane na yule. Kama atakushinda unakaa unajiuliza mwakani yule kanishindaje? Umeona? Kwa nini kanishinda? Hapa sio kuzuri. Kunatakiwa huku. Na mechi yetu sisi unajua tunataka tuimalize hapa kwa Mkapa. Hii mechi tunaimaliza kwa Mkapa. Atapakuja tu na miguu yake, akiingia kwenye mtumbwi wa Kibwengo basi lazima tumtafune. Kwa hiyo tunakaa sisi tunajua hapa ndo pakumaliza. Huko kwingine tutaenda kufanya lamsha lamsha tu, lakini hapa ndo pakumaliza. Kwa hiyo ina maana siri ya kummaliza Wydad ni kwamba mashabiki wa Simba wajitambue wote, wanani waje kutoa hamasa kwa wachezaji, lakini pia tuwashangaze Wydad Tanzania inapenda vipi mpira. Wakiuona ule uwanja wa Benjamin Mkapa mashabiki 60,000 alafu na vitaa na wakawaka, kama itakuwa usiku, lakini ikiwa mchana itakuwa bora kwetu. Najua kwamba tunapigwa vita kwenye kucheza mchana saa 10 nini, lakini wao wanatuchezesha mpaka saa 4 za usiku. Lakini sie tunavyo, lakini tuliona Al Ahly kaenda kucheza na Mamelodi, mpira ulichezwa saa 10, tukashangaa kwa nini huku Simba Yanga hawachezi muda huu na Mwarabu, wenzetu wanacheza. Kwa hiyo tutaangalia muda utakaokuja huo huo, lakini ikiwa saa 10 itakuwa vizuri, na hakika kwamba pumzi ya moto itaelemea kweli kweli, kwa sababu kijoto kikiwa kingi na pumzi ndo inakuja ya moto ile.
Lakini wao ni mabingwa.
Ubingwa huko, angekuwa ubingwa basi yeye angepewa na hii. Ina maana bingwa aje kupambana. Umeona? Sio bingwa apewe tu, hapana. Bingwa aje kupambana ili apate ubingwa. Kwa hiyo na sisi tumejipanga juu ya kupambana. Tuna wachezaji wazuri, timu unaona isha kliki kabisa. Unamuona John Otosi Bareke, Haaland mweusi, yupo kwenye ubora kwelikweli, kila wakati ana uchu. Unamuona tumekwenda kule katupia ya kwanza, mwamuzi kati ya mfukoni. Lakini akaja akatupia tena goli bora kabisa. Lakini ukiangalia pale kwake yule Mwarabu kufungwa goli, nadhani alifungwa sijui mwaka gani na Al Ahly. Kwa hiyo Simba imekwenda pale, tumepata goli pale kwake. Ina maana wao wenyewe wanajua hii timu imebadilika. Na imebadilika kweli. Huko nyuma tulikuwa tunasuasua, unaona Vipers tumempiga moja kule, tumempiga huku, maneno yakawa mengi sana yanaongelewa, Simba hii haiwezi kushinda, Simba hii inashinda, Simba hii mbovu, kwa kuwa tunashinda hii kidogo kidogo. Tumekuja kumpiga Horoya hapa vizuri, wale watu wanasema kwamba Horoya dhaifu, Horoya akawa dhaifu, lakini Horoya alivyocheza na Raja Casablanca kule kwao, umeona alivyocheza na Raja, tulikaa tuliwaona wanasema Horoya akapiga mpira mwingi sana, Raja kaelemewa kweli kweli. Simba hapa kwa Mkapa anakufa kule, kama alipata bahati kafungwa moja, hapa anakuja kufa. Lakini mwisho wa siku tukampiga kile kipigo kinaitwa cha mwanarupatu. Kile cha mwanarupatu kile lazima machozi ukikumbuka, yani ukishapigwa tu kile kipigo unakaa leo, kesho, kesho kutwa, alafu unakumbuka nilipigwa mimi, unaanza kulia tena we mwenyewe kukikumbuka kile kipigo. Kwa hiyo Horoya sasa ndio hivyo anakaa, naamini kabisa kaenda kuadisia kule kwake bwana, kule kwa Mkapa wanavyosema kwa Mkapa kuna pumzi ya moto, utoamini macho yako na utaondoka bila kuaga kweli. Kwa hiyo ina maana timu zote kabisa zimeangalia na zimeona, kwa sababu tulioyafanya makubwa. Ipo haja ya wachambuzi pia kutusifia, sio wachambuzi lakini kila mtu atusifie. Kwa nini atusifie? Kwa nini tunasema atusifie? Atusifie kwa sababu kwenye michuano kama ile ya makundi, umecheza mechi ya kwanza umepigwa, ukacheza mechi ya pili ukapigwa, wewe tena ishakuwa fungu la kukosa. Lakini tukakaa tukajiuliza, tukaenda ugenini tukapata matokeo, tukarudi nyumbani tukapata matokeo, tukacheza tena nyumbani tukapata matokeo. Ina maana ni Simba imeonyesha ukubwa wake, kwa nini ilichaguliwa Super League. Kwa hiyo huu ndo ukubwa wa Simba na tunatakiwa tusifiwe na si kuambiwa kwamba tumecheza na timu dhaifu. Kwenye klabu bingwa hakuna dhaifu. Waliokuwa dhaifu wote wametoka kwenye klabu bingwa na wameshuka chini kule. Unakaa kule chini unapaona pako kweupe, Orlando hayupo, sijui Kaizer Chiefs hayupo. Sasa ukiangalia unaona leo Giant alokuwa kaingia kwenye nafasi, unaona ASEC, sijui unaona kaingia nani? Oh, Pyramid unaona anaingia nafasi ya pili. Ina maana waliokuwepo kule wa kawaida tu. Ina maana huku sasa, huku ndo kuna mibabe. Kwa hiyo huku kwenye mibabe ndo maana sisi tunasema kwamba mibabe yote, kwa sababu kwenye timu zote nne, Raja, sijui wale Tunisi, lakini ukija Mamelodi, wale wote ni wababe. Kwa hiyo yoyote utakayopangiwa nayo jua umepangiwa na timu ngumu. Ndio maana huku tofauti na kule ambayo mtu unaomba dua nipangiwe na huyu, nikipangiwa na huyu zavi. Simba si hatuna hiyo. Sisi tunamtaka mbabe ili tuweze kuonyesha na sisi ubora wetu, kwa nini tupo Super League.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.